Fahamu historia ya Louise, msichana mwenye ndoto ya kuwa profesa, kuzikamata diploma na degree akiwa kipofu. Kabla niendelee na hadithi hii, emu nikuambie kitu. Kama umezaliwa salama na mpaka sasa unaendelea kuwa na afya nzuri, basi mshukuru Mungu, maana kuna wenzetu ambao walizaliwa kama sisi wakaishi miaka kadhaa wakiwa wazima, lakini kuna wengine ambao wamefariki vifo vya ghafla bila kutegemea. Baadaye wale walioishi kwa afya nzuri kama sisi walipata ulemavu kwenye miili yao. Wewe hapo ni mzima, lakini kila unapoamka unashindwa kumshukuru Mungu hata kidogo. Du, pole sana. Louise alizaliwa akiwa anaona kama tulivyo, lakini kwa vile sisi tunaishi, Mungu anapanga, basi ndiyo akawa vile alivyo. Hii ni Alobo Vibes TV. Kaka mtu ikumbatie fahari yako. Mimi ni Fadhili K Max Ibrahim Mtebwa, au unaweza kuniita Mr. Haujui. Tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2004 ndio mwaka ambao Louise Yeremia aliletwa duniani akiwa kama first baby girl wa baba na mama yake. Wamezaliwa watu 7, mmoja akafariki, wamebakia 6, wanaume wawili, wanawake 4. Wazazi wao walijulikana kama Yeremia Mtiki, mama akaitika kama Bilombele Faila. Location ya kwao kwa asili inasomea Fizi kijijini huko Lusambo. Imbembe Mbondo, Mtetekele Talakana kwa. Manake hakuna sheria iliyo juu ya nyingine. Hao ndio Wabembe bwana, wanasema hivyo. Kutoka kwenye ukoo wa Bashi Etabe, Louise ndiko wanapopatikana. Alizaliwa Kongo Uvira, hospitali ya Kalundu, ambapo ilikuwa miaka michache baada ya machafuko ya vita aliyofanya wakimbilie hapo Uvira. Hili tatizo la kutokuona lilianza miaka miwili tu baada ya kuanza kusoma, ambapo alianza kusoma akiwa na miaka 6 kama ilivyo ada. Wanafunzi wenzake walishangaa kila wanapotoka shule wakiwa njiani kuelekea nyumbani, wanamuona mwenzao anajigonga gonga kwao, mara anajikwaa kwenye visiki, mara anaenda njia tofauti na ile wanaokwenda. Hilo swala hawakulifumbia macho, japokuwa walikuwa wadogo. Waliona taarifa zile wapeleke kwa wazazi wa Louise, japokuwa wazazi hawakuwekea maanani taarifa hizo. Hali iliendelea kama vile Louise anaenda shule anarudi, huku tabia ile ile inaendelea kujionyesha tena kwa kasi. Siku moja mama akiwa anawapikia watoto wake chakula cha mchana, alimwagiza Louise ndani kafate msongeo. Kama unavyojua, mama akiwa na watoto wake jikoni muda wote anahitaji kampani ili kama ni chakula anachopika kiwahi kuiva haraka. Louise alimwambia mama yake kwamba siwezi kwenda ndani, naogopa, hivyo ni bora niende na mdogo wangu, maana mimi naona kiza, siwezi kuona vizuri. Hofu, woga, huruma vikamwingia mama. Akamuuliza hivi, unavyosema ni kweli au utani tu? Louise akasema kwa mara nyingine kwamba hawezi kuona bali anaona kiza tu. Baba alikuja akapewa taarifa hizo, na yeye akataka kujihakikishia kwa ishara ya kupunga mkono usoni kwa Louise, ila Louise hajapepesa macho yake kabisa. Baba akaamini ni kweli mwanaye amepata matatizo ya macho. Sasa ikabidi watoke huko walipokuwa naishi, maana walikuwa sehemu moja inajulikana kama Kiku, huko kwenye mipaka ya Zambia na Kongo. Walitakiwa warudi Uvira ili mtoto atibiwe macho.
Na kweli walifanya hivyo, wakarudi Uvira. Mtoto akaanza kufuatilia tiba, lakini madaktari wa Uvira walishindwa. Muda wote huo Louise akiwa mgonjwa wa macho hakutaka kusikia wazazi wake kumkataza aache kusoma, maana aliamini sana katika elimu kuliko kitu chochote. Aliendelea kusoma hadi akafika darasa la 3. Hapo wazazi wake wakiwa wamekaa, wakiwa wamejikatia tamaa kabisa kwamba mwanao ndo kaisha kuwa kipofu tayari. Baada ya kutibiwa kwa muda mrefu bila mafanikio, waliamua kuja Tanzania kambini Nyarugusu, wakapokelewa na mashirika husika, wakaanza kupewa huduma kama wakimbizi. Louise akakabidhiwa kwa mashirika yanayohudumia wakimbizi wasiojiweza kwa ajili ya misaada zaidi pamoja na misaada zaidi. Pamoja na yote hayo, hakuacha kusoma. Aliendelea na masomo yake hapo Epe Sifa darsa la 4. Ukiwa mkimbizi unatakiwa kupewa huduma zote kwa bure, tena bila malipo. Basi CBR walianza kufanya mchakato wa kumpeleka Louise hospitali za nje ili akafanyiwe upasuaji wa macho. Siku moja Louise akiwa nyumbani, ndugu zake wote hawapo. Alimuomba baba yake sindano ili ashone nguo. Baba alimwambia, hata mimi nitakushonea. Louise alimwambia, hapana baba, mimi natakiwa nianze kujifundisha hizi kazi kwa sababu miaka inaenda, nyie wazazi wangu mtafariki. Je, ni nani atakuwa ananifanyia hizi kazi kama hivi ninavyofanya baba? Kwao natakiwa nifanye mazoezi kama hivi ninavyofanya baba, maana hakuna anayejua kesho yake. Basi baba alimuelewa, akamwambia awe makini asijichome sindano. CBR walitoa taarifa kwamba Louise amepata nafasi ya kwenda kuonana na daktari, ajiandae. Siku wazigandi, muda unakwenda, uliwadia hapo, wazazi wake wakiwa na matumaini makubwa kwamba sasa mwanao anakwenda kupona. Wakapiga sala kwa kumwomba Mungu ashushe neema, mtoto wao aende kufanyiwa upasuaji na upite salama, kisha aweze kuona. Wanadamu na mawazo yetu, Mungu pia ana mipango yake. Mungu akajibu maombi ya Louise, akapelekwa theater, akafanyiwa upasuaji wa jicho moja. Baada ya operation walirudi nyumbani, lakini upasuaji haukuleta majibu mazuri. Louise akamuuliza babake, ina maana mimi sitaonaga tena? Mama akamwambia, unahitaji maombi na vifungo vingi ili upone. Louise aliendelea kusoma huku akiwa kipofu. Alisoma darasa la 6, mtihani wa taifa ulipokuja akapasua na maksi 64, akapanda Premiere des Humanités. Ukiachana na hali ya ukimbizi, hali ya nyumbani kwao Louise sio poa kabisa. Mpaka sasa anasoma darasa la 8 College de la Charite. Wanafunzi wenzake wanashuhudia kwamba Louise huwa ni kichwa darasani. Ukiachilia akili ya darasani, Louise Yeremia ana uwezo wa kipekee ambao huwezi uona kwa kipofu mwingine. Yeye ukimpa hela ndogo kwa kufikiria kwamba unataka kula pesa yake, umegonga mwamba. Louise anaijua pesa ya Tanzania kuanzia shilingi 50 hadi 10,000. Yote niliyosema ni 9. 10. Louise ana kipaji cha kuimba, tena ana sauti nzuri ya kuimba. Siku moja ukipata muda mwalike kanisani kwenu, halafu utamsikia vizuri anapanga sauti kama Celine Dion.
Anakuambia tangu amepatwa na tatizo hilo la macho hajawahi sikia sehemu watu wanasema vibaya au wanamcheka, ila anasema kitu anachosikiaga kwa watu wanasemaga tu, wanadamu hawana jema. Huyu aliyemfanya mtoto wa mwenzake hivi anaona raha kabisa. Alimalizia kusema kwamba anamshukuru Mungu sana kwa kuendelea kumlinda, maana hata shuleni wanafunzi wenzake huwaga wanamheshimu sana. Kuhusu wanaume kumchumbia, wanamchumbiaga, ila anawatupiliaga mbali, maana anajua hawana malengo mazuri kwake. Kama unavyojua camp kuna watu wengi ambao ni wenda wazimu, hasa wanawake, lakini siku zinavyoenda utamuona ana mimba, ana ujauzito. Watu wanabaki na maswali yanayoulizwaga tu kwamba mimba ni ya nani, lakini watu hawajuagi kwamba mimba ni ya nani. Utamuona kichaa ana mimba, mara utamuona amezaa, mtoto amefariki, amepewa mimba nyingine. Hivyo yani. Kwa hiyo Luize hataki mtu atumie kigezo chake kile kwa ajili ya kutaka kuforce kufanya kitu anachotaka. Yeye anakuambia atafanya mambo hayo mpaka awe ameikamata diploma. Ina maana hawe ametimiza ndoto zake, ndipo ataanza kufanya vitu kama hivyo. Ukiwa kama mwanafamilia wa Alobo Vibe, unaweza fanya chochote kitu kwa ajili ya kumsapoti dada yetu. A. Barikiwa na kumpeleka studio arekodi nyimbo kwa ajili ya kumfanya ajione ni wa thamani mbele ya watu wengine. B. Mshike mkono kwa chochote kitu ulicho nacho kuhakikisha Luize anaendelea na masomo ili kutimiza ndoto zake za kuikamata diploma. Che, ni kushukuru wewe ambaye umekuwa nami mwanzo hadi mwisho. Bila shaka unaendelea kukaa kama mtu na kuikumbatia fahari yako. Endelea kuwa na moyo huo. Kama huja subscribe, subscribe, alafu pia turn on notification. Hii ni Alobo Vibe TV. Mimi ni Fadhili K Max Ibrahim Mtebwa, au unaweza kuniita Mr. Haujui.